Na Bwana Yesu amekufanyia nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Jessica Nodius. Mimi niko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonifanyia. Ni na miaka miwili kwenye ndoa yangu. Nilipoolewa tu hivi nikabeba mimba ya kwanza. Nilipobeba mimba ya kwanza ikawa imehama ikawekwa mgongoni. Lakini ilikuwa tumbo lilikuwa linavimba, ila nikienda hospitali wananiambia kwamba sina mimba. Ila nikienda kwa Kaikulu kwa mabibi wananipima wananiambia kwamba wewe ni mjamzito, na ni kweli tumbo lilikuwa ni kubwa kweli. Mpaka ilipofikisha miezi 9 nikaenda kwa Mkaikulu mmoja akaniambia kwamba wewe wiki hii unajifungua. Lakini nikienda hospitali wananiambia kwamba sina mimba. Basi nikawa nakaa hivyo hivyo, naenda kwenye makanisa mbalimbali kwa waganga wa kienyeji, lakini ndio hivyo sikuweza kufanikiwa. Mwisho wa siku ndo akawa amekuja Mwamposa kwa mara ile ya kwanza, nikawa nimehudhuria. Nilivyoenda kule wakaniambia nikachukue maji na mafuta, nimetumia sana lakini sikupona. Baada hapo kuna kakaangu yuko kule Karagwe ameokoka, akawa ameniambia Jessica, uende kwa mchungaji Robert. Nikamwambia mimi kule napoogopa, kwani wanasema kwamba yule ni Freemason. Nikakataa kuja.
Mnamsikia? Mnamsikia mama? Kule kwa watu wenye maji na mafuta hapaogopi. Huko anaenda bila shida. Sawa? Kwenye uzima anaogopa kuna Freemason. Unamsikia Jessica? Hebu tueleze, maji na mafuta ulikunywa ya kutosha.
Nilitumia kutosha lakini sikufanikiwa.
Lakini kule kwenye maji ulikuwa unapaogopa? Na ulienda na ukatoa hela yako.
Nilienda.
Ukalipa.
Nikalipa.
Haya, tuendelee.
Basi nikaishi hivyo hivyo. Baada ya muda ndugu zangu wakawa wananitukana vile vile na majirani zangu na mawifi yangu, kwani nikawa nimetengwa kwamba mimi sizai, ni tasa. Hata ndugu zangu wenyewe naozaliwa nao tumbo moja wananitukana kwamba mimi ni tasa, sizai, ni bora nikatoka kwa mwanaume.
Hebu tueleze Jessica, wakati ndugu zako wanakutukana, wewe wakati huo unajua una mimba, lakini mimba ukienda hospitalini haionekani.
Haionekani. Ndio.
Madaktari wanatazama tumbo wanaliona, lakini hawaoni mimba.
Ndio.
Wale wa mabibi wanaona una mimba.
Ndio.
Wewe mwenyewe unasikia una mimba, lakini vyombo vya hospitalini havioni mimba.
Ndio. Ndio.
Na mtoto wewe ulikuwa unamsikia tumboni,
Ndio, alikuwa anacheza.
lakini alikuwa mpaka unajua una mimba ilikuwa imepita kipindi gani?
Yaani nilipoolewa tu hivi, nilimaliza wiki moja nikabeba mimba. Nikawa nimetulia nikajua kwamba ni mimba. Lakini baada ya muda mwezi mmoja, miezi miwili mitatu, nikaenda kwanza kliniki wakaniambia kwamba sina mimba. Nikaenda kupima wakaniambia kwamba sina mimba. Nikaenda kwa mabibi wakanishauri kwamba niende kunywa madawa ya Wakaikulu. Nilivyoenda kule wakanipa dawa, wakawa wananiambia kwamba mimba imo lakini si eti imehama. Basi ndo nikawa natumia hivyo hivyo.
Haya, tuendelee, endelea. Ndio.
Baada ya muda nilipoona kwamba nimetengwa, ikabidi sasa, ilikuwa nakumbuka ilikuwa Ijumaa, jirani yangu hapo alioa mwanamke, alivyoa mwanamke, mwanamke akajifungua. Huyo mwanaume akaanza kutuma kama matusi hivi. Nikaamka siku hiyo na hasira, nikamwambia mume wangu, bwana mimi nimechoka. Hapo nimemaliza mwaka na nusu.
Umemaliza mwaka tumbo unaro, ila mimba haijulikani kama hivyo.
Tumbo inalo lakini haionekani.
Sawa sawa.
Basi nikamwambia mume wangu, bwana mimi nimechoka, ni bora tu niende sasa, sina pa kuegemea, labda kwako tu, maana mume wangu ni mlokole, alikuwa akinitia nguvu. Basi mume wangu akaniambiaje? Akaniambia mimi kama sijakufukuza wewe bora ufanyeje, ukae. Nikaambia hamna, mpaka majirani wenyewe wanaanza kusema kwamba mimi ni tasa, hata ndugu zangu wenyewe baada ya kuwa wananitia nguvu wao ndo wananivunja. Basi nikawa siku hiyo hiyo niko nimeshabeba mabegi hapo, nikamwambia nipe, bora unipe nauli nirudi nyumbani. Hapo hapo nikamwambia kurudi nyumbani au kwenda pale kwenye nanili Pale hospitali wakanipiga x-ray, wakajua kwamba mtoto yumo tumboni ama ni mashetani na penyewe nijue. Lakini hapo hapo akili ikanijia ikaniambia, kwa nini usiende kwa Robert? Nikamwambia mume wangu, nikamwambia kunipa hiyo hela kuiharibu ni bora unipe niende kwa Robert. Akasema aha, hapo naweza nikakupa, lakini kuniambia kwamba sio niende kuharibu hela eti nikupe nauli uende kwenu siwezi. Akawa amenipa nauli, nikaja hapa kwa mara ya kwanza, nikapokelewa hapa, nikapelekwa pale kwa bibi. Bibi akaniuliza, nikamuelezea shida yangu. Kiukweli nilipofika kwenye maombi kwa mara ya kwanza, nilisikia moyo wangu yani unaniambia kwamba umefunguliwa. Na ni kweli nikawa nimefunguliwa. Namshukuru Mungu.
Tumshangilie Bwana. Unamsikia pale alipokuwa anapaogopa sasa na anakutana na muujiza. Amina. Kwa hiyo ndio hiyo mimba au hiyo ni nyingine?
Hamna, hii ni nyingine.
Ile nyingine ya kwanza.
Nikaja hapa nilimaliza wiki nikamwambia bibi natoka hapa naenda kuanza kliniki maana najua kwamba tayari. Bibi akaniambia kwa imani yako umeshapona. Nikamwambia amina. Nikampigia mume wangu nikamwambia jiandae sasa tunaenda kuanza kliniki. Na ni kweli nilipofika nyumbani nikakuta mume wangu amejiandaa maana anapenda sana watoto. Nikafika nyumbani nikaanza kliniki. Ndio nikawa nimeenda kwenye kanisa la Kebitembe. Nilipotoka hapa nikaambiwa kwamba nikasalie Kebitembe. Nikawa ninasalia kule, lakini mwisho wa siku mimba ikawa imetoka.
Sawa.
Ilikuwa ni mwezi wa tatu ikawa imetoka ile mimba. Nililia sana lakini sikuvunjika moyo, kwani nilijua kwamba bado hapa kwa mchungaji Robert hajaama, bado yupo. Nitakuja nipokee tena muujiza. Na ni kweli ilivyotoka mwezi wa tatu, mwezi wa nne nikarudi hapa kwa imani, nikajua kwamba nikifika tu hapa sitakaa siku nyingi, bali nitalala siku moja tu. Nilikuja Jumamosi, Jumapili nikaizulia ibada, Jumapili jioni nikaondoka. Akapita mwezi mmoja, mwezi wa tano nikawa nimepokea, na mshukuru Mungu mpaka sasa hivi bado ninao muujiza wangu.
Haleluya, haleluya. Mnamsikia mama akarudi sasa. Inawezekana Mungu aliondoa ule uchafu. Sawa? Akaondoa nini? Yeye akamwambia sasa hivi utakuja kuzaa shida. Toa uchafu, tunakuwekea kitu super. Haleluya. Hebu mama tueleze, una mimba saizi au hauna mimba?
Nayo mimba ya miezi 8
Ana mimba ya miezi 8. Haya, hebu tueleze sasa. Hiyo ya miezi 8 vipi? Hospitalini inaonekana au haionekani?
inaonekana vizuri.
Tumshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo hospitalini wanakuambia mtoto anaendelea vizuri.
Hospitalini wananiambia mtoto anaendelea vizuri. Nikawa nimemwambia mume wangu lazima niende nikatoa ushuhuda. Nilikuwa nataka kuja wiki ile, lakini yani mambo yanaingiliana.
Yeah.
Lakini Jumatano kwanza nilikuwa sijui kwamba kuna kongamano. Nikawa namwambia mume wangu naenda asubuhi narudi jioni ili nije nitoe shuhuda na shukrani. Nilipofika hapa ndo nikakuta kongamano. Ile hela niliyokuwa nimeleta kwa ajili ya kumshukuru Mungu nikawa nimetoa pale. Kwa hiyo Mungu ananiona, nikawa nimekaa hata nyumbani sikuenda, nikampigia mume wangu. Mume wangu bahati nzuri nimuelewa, akawa amesema haya hamna shida. Mpaka sasa hivi leo ndo nimempiga nikamwambia leo nakuja.
Jamani, mnamsikia mama? Hebu tueleze mume wako sasa anasemaje baada ya kuyaona haya?
Mume wangu anafurahi sana.
Anafurahi sana. Ehe, na yale uliyokuwa unayafikiria Freemason kwa Robert vipi sasa saizi? Hebu tueleze.
Huo ulikuwa ni uongo.
Ilikuwa ni uongo tu.
Ndio.
Ulipokuja hapo uliona nini ambacho kilikwambia kuna Freemason hapa?
Hapa hakuna kitu chochote cha Freemason isipokuwa tu ni neno tu.
Ni neno tu.
Ndio.
Haleluya! Haya. Askofu alikushika wapi wakati anakuombea?
Hakuwahi kunigusa.
Hata hujai kugusa, hata hujai kumshika mkononi eti?
Ndio. Ndio.
Lakini umepokea.
Ndio.
Ah, jamani, huyu Yesu vipi huyu? Haleluya! Mama ana mimba ya miezi umesema 8 si 8 si nini. Kwa hiyo anajiandaa sasa, ana maandalizi ya kwenda kujifungua. Saa hizi darubini sijui na vyombo vya hospitalini vinaona. Kama umerogwa umewekewa mawe havioni.
Sawa? Amepiga maji ya kutosha, chumvi ya kutosha. Alafu unajua Mungu ni mzuri, anakuacha kwanza ujaribu. Nenda kwanza ujaribu Mungu wako, unywe maji, kunywa mafuta. Baada ya muda utarudi sasa. Elia atakuja kwambia Mungu wenu vipi sasa? Amelala. Haleluya! Atakuja sasa kuwazi yake, anaambia basi mwamshe, mbona asemi? Kunywa chupa nyingine ya maji. Unapiga, hamna kitu. Haleluya! Akamwambia sasa hebu tuone, badilisha basi. Piga chumvi, unapiga, hamna kitu. Akamwambia sasa nadhani Mungu wako atakuwa ameenda likizo. Hebu mjaribu Mungu wa Robert. Ukikanyaga hapa mambo safi kabisa. Haleluya! Sasa dada, uendelee kusali Kiebitembe.
Amen.
Sawa?
Amen.
Huu muujiza utakamilika unapoendelea vizuri katika imani.
Amen.
Unanielewa?
Ndio.
Wale waliokuroga hawajaondoka, wapo.
Hawawezi kwa jina la Yesu.
Najua hawawezi lakini wapo.
Ndio, ndio.
Sawa? Kwa hiyo kadiri unapotia bidii kwenye imani hawawezi. Si unaona walikuweza kabla ya kuwa kwenye imani? Saa hizi kwa sababu uko ndani ya Yesu, huyu utamzaa. Wewe nenda tu mwambie mume wangu tunaomba tuchague jina haraka haraka.
Amen. Amen.
Andaa nguo, tunajifungua karibu katika jina la Yesu.
Amina. Ila
Ndio.
ningependa kuwasamee wale wote ambao walikuwa wakinitukana, ndugu zangu wote, najua wengine wananiangalia. Ningependa tu kuwasamee, kwani Mungu alisema kwamba samee mara 70, nami pia nimewasamee wote walionitukana.
Safi kabisa. Safi kabisa. Basi hapo sasa muujiza wako utakaa. Mungu akubariki. Asante sana.